Leo nataka nikwambie kitu kimoja ambacho kinaweza kuonekana kama cha kijinga hivi, lakini ni kitu kimoja chenye nguvu kubwa sana. Watu wengi sana wanatamani kuandika vitabu, wanatamani kuwa na ndoto za kuwa na vitabu vyao ambavyo wameweza kuandika, lakini wamekuwa hawawezi hili kwa sababu labda wanafikiria kwamba ili waweze kuandika kitabu wanahitaji muda mwingi sana. Yaani anahitaji awe labda na likizo nzima, miezi miwili, miezi mitatu, ambapo atakuwa hana majukumu mengine ambayo anayafanya, ili nguvu zake na kila kitu akiweke kwenye kuandika kitabu chake mpaka atakapoweza kukikamilisha. Ninachotaka nikwambie leo ni kwamba hakuna mtu ambaye huwa hana muda wa kutosha. Yaani kwamba mimi hapa unavyoniona nina muda wa kutosha, ninakaa, ninaandika kitabu changu kinakamilika, vinasema wow, sasa naweza kuendelea na majukumu mengine. Hapana. Ratiba zangu ziko tight sana, na ratiba za mwandishi mwingine yoyote ambayo unamjua ziko very tight. Lakini kama wewe kuandika ni kitu ambacho unaona kwamba ni kitu ambacho naweza kufanya, ni kitu ambacho ninatamani kufanya, ni kitu ambacho naona kipo damuni kwangu, ni kitu ambacho kwa siku nyingi sana nimekuwa na wazo ambalo nataka niliweke kwenye maandishi. Habari njema ni kwamba unaweza kuandika. Na vitu ambavyo umekuwa unafikiria kuhusu uandishi, kuhusu muda, kwamba nipate wapi muda wa kuandika, leo ninataka nikupatie suluhisho la hivi vitu. Na kwenye muda hapa, hasa tunapozungumzia muda, huwa napenda sana ninapokuwa naongea na watu nianze hasa kwa kuwaelekeza vitu vichache tu vya kawaida ambavyo huwa wanafanya, na tujaribu kuvileta sasa katika mazingira ya kuandika vitabu. Moja kitu cha kawaida sana ambacho tunafanya kwa mazoea na tunafanya kila siku ni kutuma au kusoma SMS. Ni fupi sana. Unakuta ujumbe mfupi, labda habari rafiki yangu, nakutakia siku njema, labda nakukumbusha kuhusiana na 1 2 3, ile hela ya kikoba tuma na vitu kama hivyo hapo. Sasa message fupi kama hizo. Sasa huwa napenda kuuliza watu kwamba hivi kwa mfano wewe kwa siku unaandika SMS ngapi? Na mfano tukichukua SMS zako zote ambazo umeandika mwaka huu hapa 2023, au SMS unazoenda kuanza kuandika kwa mwaka unaokuja, tukazicompile zote kwa pamoja, kuanzia ile SMS ya mara ya kwanza uliposema heri ya mwaka mpya, nakutakia mwaka wenye baraka nyingi sana John, nakutakia mwaka wenye sijui nini nini na mafanikio makubwa Ashura, na vitu kama hivyo hapo. Hivi tukiziunganisha zile meseji zako, si utakuwa na kitabu kikubwa kuliko hata hiki hapa. Nguvu ya kuchukua hatua ya kwanza. Hiki na kurasa 309. Tukichukua meseji zako zote ulizoziandika mwaka huu zinaweza kuwa kubwa kuliko hata hiki kitabu. Sasa huwa kwa dhana hiyo, huwa napenda kuambia watu kwamba unapoandika kitabu chako kiandike kama unaandika SMS. Na kuandika SMS ni fupi sana, zinaeleweka, straight to the point. Leo unaandika message na kesho una uhakika utaandika message na kesho kutwa una uhakika utaandika tena SMS. Labda huo hauna kifurushi. Na utaandika message za kawaida, utaandika WhatsApp, Twitter, Instagram, utakomenti, utafanyaje? Sasa hebu pata picha huo muda unaofanya hivyo vitu vyote, ukiweza tu kuandika maneno machache kuhusiana na kitabu chako. Hivi kwa mwaka utakuwa umeandika kitabu kikubwa kiasi gani? Ni wazi kuwa utakuwa umeandika kitabu kikubwa sana. Hivi kwa mfano ukiandika maneno 500 tu kila siku, maneno 500 sio mengi sana. Hapa kwenye kompyuta yangu, haya hapa ndo maneno 500. Pap hapa ni almost ukurasa mmoja na key point, ambapo hapa nimeupanga kwa standard ambazo mimi huwa natoa, ukubwa wa 12, Times New Roman na kuna ni spacing ya 1.15. Sasa Pata picha kila siku ukiandika maneno 500. Kwa mwaka utakuwa umeandika maneno kiasi gani? Maneno 500 kama hayo. Kwa mwaka utakuwa, ona hapa, utakuwa umeweza kuandika maneno 150,000. Yaani kama ukiandika tu maneno 500 leo pap ukayaweka pale. Kesho ukachukua maneno 500 mengine ukaandika pap ukayaweka pale. Baada ya mwaka mmoja, na hapo sijachukulia kabisa mwaka mzima, nimechukua siku 300 za mwaka. Chukulia kwamba labda siku 60 hizo kuna weekend ulipumzika, ambazo kwa wiki 52 kwa mwaka, ambazo tuseme kila Jumapili labda ulipumzika. Kwa hiyo tukazitoa hizo siku za Jumapili zote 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 kwa kila mwezi kwa mwaka mzima, weekend 52, then na labda na siku 8 za ziada, sikukuu na vitu kama hivyo, then ukaandika siku 300 tu badala ya siku 360. Una uhakika wa kuandika kitabu chenye ukubwa wa maneno 150. Ni kitabu kikubwa sana. Kitabu kama hiki hapa ambacho nimekuonyesha cha Nguvu ya Kuchukua Hatua ya Kwanza kina maneno almost 33,000. Kitabu hiki hapa Jinsi ya Kufikia Ndoto Zako kina almost maneno 27,000. Kitabu hivi hapa vidogo kabisa, Vyanzo Vingi vya Kipato, na hiki hapa cha Mwongozo wa Kuandika Wasifu. Hiki by the way kinapatikana kwa watu walio kwenye programu yangu ya uandishi tu. Sasa kitabu kama hiki hapa cha Nguvu ya Vitu Vidogo Kuelekea Mafanikio Makubwa, hiki kina almost maneno 30,000. Kitabu hiki hapa kina maneno na yenyewe karibia 30,000. Hiki hapa cha Maisha ni Fursa, Zitumie Zikubebe, maneno 30,000. So utagundua kwamba vitabu hivi ni vitabu vikubwa kidogo, na watu wengi sana wakivisoma, ah, jamani wewe unaandika vitabu vikubwa sana, andika vitabu vikubwa sana. Hiki hapa kina kurasa 200, 230. Hiki hapa kina kurasa 183. Hivi vidogo vidogo, ngoja niviache. Hiki hapa Mwongozo wa Kuandika Wasifu na Vyanzo Vingi vya Kipato. Hiki hapa kina kurasa 172. Hiki hapa kina kurasa 309. Sasa hivi hakuna hapa kitabu chochote chenye maneno 40,000 na zaidi. Vyote vina range kati ya 27,000 mpaka 33,000 mpaka 35,000. Vitabu vingi nilivyo navyo mimi. Sasa pata picha, maanake wewe kwa kuandika maneno 500 kila siku una uwezo wa kuandika kitabu chenye maneno 150,000. Ni kitabu kikubwa kidogo. Maanake hapo tunakuwa tunazungumzia almost hivi vitabu vyote combined kwa pamoja. Kwa hiyo utakuwa umeandika kitabu kikubwa sana, kwa sababu hivi vyote hivi vitatu na hiki hapa cha nne, hivi hapa hivi vyote combined havijafikisha maneno 150,000. Hivi hapa combined vyote havijafikisha maneno 150,000. Sasa pata picha ukiweza kuandika maneno 500 500 kila siku, maanake kwa mwaka mzima utakuwa umeweza kuandika kitabu chenye maneno zaidi ya 150,000. Hebu tuchukulie mfano, labda uko busy sana, hata maneno 500 ni maneno mengi sana, ukaandika hata maneno 200 tu kwa kila siku. Kama utaandika maneno 200 kila siku kwa siku 300 za mwaka, maana yake kwa mwaka unakuwa umeandika maneno 60,000. Ni kitabu kikubwa, bado ni kikubwa kuliko hata hiki hapa cha Nguvu ya Kuchukua Hatua ya Kwanza. Hata ukiandika hata maneno 100 100 kila siku, unatoa kitabu standard za hiki hapa au hiki hapa cha Nguvu ya Vitu Vidogo Kuelekea Mafanikio Makubwa, au hiki hapa cha Jinsi ya Kufikia Ndoto Zako, au hiki hapa cha Maisha ni Fursa, Zitumie Zikubebe. Kwa hiyo unachohitaji ni nini? Unachohitaji wewe sio kwamba unahitaji muda mwingi sana ukae chini upate muda wa kutosha ili uweze kuandika na kukamilisha vitabu vyako. Hapana. Unachohitaji ni kuchukua hatua ya kwanza na kuanza kuandika. Anza kuandika hata kama ni kidogo. Kile kidogo unachokiandika leo, kidogo utakachokiandika kesho, kidogo utakachokiandika kesho kutwa. Kwa muda mfupi kinaweza kikaonekana ni kitu kidogo sana, lakini kwa muda mrefu Hiki kidogo kitakuwa sio kidogo tena, mpaka watu watakuwa wanakuuliza, hivi wewe unawezaje kuandika vitabu? Unaweza kumwambia mimi nina formula, nina secret formula. Lakini hamna secret formula yoyote iliyopo. Secret formula ni kwamba ni nidhamu, unakaa chini unaandika maneno yako 100, maneno yako 200, maneno yako 300, maneno yako 400, maneno yako 500. Then una combine, mwisho wa siku kile kidogo kidogo kinakuwa kikubwa. Habari njema ni kwamba hivi vitu vidogo vidogo unavyofanya, kama nilivyoeleza kwenye kitabu cha Nguvu ya Vitu Vidogo Kuelekea Mafanikio Makubwa, mwisho wa siku vinakuwa vitu vikubwa na vinaleta matokeo makubwa, na wewe unaweza kuwa mwandishi. Sasa unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja. Kaa chini, jua kwamba ni kitu gani unatakiwa kufanya, unataka kuandika kitabu cha namna gani, hilo ni moja. Pili, weka utaratibu wako wa kuandika. Tatu, anza kuandika. Nne, hakikisha unachokiandika hakipotei. Nimeeleza kwenye video kadha wa kadha zilizowahi kutangulia kabla ya hii kuonyesha ni kwa namna gani unachopaswa kuandika hakipaswi kupotea, na nadhani hiki nitakuja kukieleza kwa siku za mbeleni kwa undani zaidi, kwa sababu nimekuwa naona ni kosa linalojirudia mara kwa mara. Mtu anaandika kazi yake nzuri, ana sweat, ana hustle sana, then mwisho wa siku, siku moja umeme labda au kompyuta yake inapata shida, anapoteza kazi yake yote. Hupaswi kuwa hivyo. Kama ndio mara yako ya kwanza, hakikisha una subscribe kwenye hii channel yetu na uwasambazie upendo wengine kwa kushare hii video ili na wao waweze kunufaika na haya mafunzo ambayo yanaendelea hapa kila siku kupitia hizi video zetu. Mimi naitwa Godius kutoka Songa Mbele, na leo nilikuwa nikiwaelezea kuwa huhitaji kuwa na muda mwingi hasa kwenye kuandika na kukamilisha kitabu chako. Unachotakiwa kufanya, hakikisha kwamba hivi vitabu nilivyokuonyesha hapa unapata nakala na vinapatikana popote pale utakapokuwa nchini Tanzania, utaweza kutumiwa. Wasiliana na namba ya simu 0684 408 755, 0684 408 755. Hivi vitabu utaletewa popote pale utakapokuwa nchini Tanzania na utaweza kuvisoma vitabu vyako. Baadhi ya hivi vitabu vimesomwa katika mfumo wa sauti kama hiki hapa, Nguvu ya Vitu Vidogo Kuelekea Mafanikio Makubwa. Hiki hapa, Maisha ni Fursa, Zitumie Zikubebe. Hiki hapa, Jinsi ya Kufikia Ndoto Zako, na baadhi ya vingine tulivyonavyo hapa vimesomwa katika mfumo wa sauti na unaweza ukatumiwa kupitia Telegram na utaweza kusikiliza audio zako bila wasiwasi wala bila shida yoyote. Unachotakiwa kufanya, kuwasiliana na 0684 408 755. Lakini kama ungependa kujiunga na programu zetu special kwa ajili ya uandishi, kama uko serious kabisa kuhusiana na swala zima la kuandika, then namba hii hapa ndio ya kwako, 0678 84 83 96. Piga hiyo namba, tuma SMS ili uweze kuhudumiwa. Au unaweza ukatumia hii namba 0755 84 83 91. Asante sana kwa muda wako na nikutakie siku njema.